Game, lakini mwisho wa siku umepoteza mchezo kwa mabao 3-2 ya timu yako. Ugumu katika mchezo wa leo ulikuwa wapi?
Ya mchezo wa leo ulikuwa mgumu, labda niseme tu, labda ilikuwa kipindi cha kwanza kidogo ulikuwa mgumu, lakini kipindi cha pili ulikuwa mchezo mwepesi kwa sababu tulikuwa tunajua namna gani ambavyo wanacheza. Kwa hiyo tulijaribu kuja na game plan ya pili ambayo ilileta mafanikio mazuri, isipokuwa kwenye mpira wakati mwingine nasema kunakuwa na bahati. Magoli ambayo amepata ni magoli mepesi, hata kama ni mtu wa kawaida anaweza akaokoa. Lakini kwenye mpira kunakuwa na bahati, tutapata bahati tupata matokeo, lakini kama tungekuwa tumeongeza pressure kubwa, nadhani baada ya kipindi cha pili tungeweza kurudisha goli tatu na hata ikiwezekana la nne tungeweza kulipata. Kwa hiyo ni mchezo ambao nawapongeza Yanga wamepata matokeo, lakini sio kirahisi rahisi, wamepambana nayo kupata matokeo. Na mimi vijana wangu nachukua nafasi hii kuwapongeza kwa sababu tumetoka kwenye mtiririko mbaya wa kufanya vibaya, lakini leo ameonyesha picha nzuri ambayo itatupa matumaini katika mechi zinazosalia. Game yetu ya kwanza ilikuwa ni kucheza kwa tahadhari zaidi na kufunga space, yani kufanya closing. Sasa tulishindwa kufanya closing kwa sababu ukiangalia hata magoli mengine ambayo tumefungwa ni giveaway balls, na beki anawapa strikers. Kwa hiyo ni makosa ambayo kwenye mchezo yanakuwepo. Lakini niseme kwamba tulijaribu kuona namna gani ambavyo tunaweza tukafunguka kipindi cha pili. Na kikubwa ni kuangalia namna ambavyo unaweza kufika katika eneo la hatari. Tulikuwa tunajaribu kupanga mipira kuanzia nyuma mpaka katikati, lakini kuanzia katikati inakuwa haiendi, hata ikienda inakuwa na watu wachache. Kwa hiyo tukajaribu kufunga zaidi, kuambia midfielders wetu unapotoa pasi wajaribu kusogea ili kuongeza idadi ya watu kuwa mbele. Na ndio ilisaidia tukapata magoli haraka haraka, na mengine pengine tu kama isinge kwa bahati pengine post ingekuwa tungekata tatu hapo. Kwa hiyo ni namna ambavyo tuliona na tukabadilisha second half. In general it's a game of mistake. Ni mpira, ni mchezo wa makosa. Na unapofanya makosa kama utashindwa kureact ina maana utaadhibiwa. Sasa sisi ukiangalia namna ambavyo tumefungwa, hata goli la kwanza tumefungwa ni goli ambalo lingeweza kuzuiwa na mabeki kabla hajafika kwa goalkeeper. Goli la pili pia ni makosa ya pass. Kwa hiyo ni makosa ambayo yanafanyika. Lakini kwa maana ya kushambulia ama kutafuta matokeo ni kwamba kunakuwa na strategies ambazo tunaziweka na kila mechi inakuwa na approach yake. Yanga wanacheza vingine, unapocheza Yanga wanacheza kivingine, kucheza na Simba wanacheza kivingine, kucheza timu nyingine wanacheza kivingine. Kwa hiyo kila timu lazima inakuwa na approach yake. Kwa hiyo tulijua Yanga walivyokuwa wanacheza, tuliona walibadilika kipindi cha kwanza jinsi walivyokuwa wanacheza, tukaona sivyo vile ambavyo tulikuwa tunawafahamu. Ndio maana baada ya kuona kipindi cha pili tukaamua kufunguka zaidi ili kujaribu kutengeneza kuweka pressure kubwa, kwa sababu tulijua wanakuwa wazuri sana kwenye dakika za mwanzo, dakika 20, 30 mpaka 45 minutes, lakini kipindi cha pili mara nyingi wanakuwa wako chini kidogo. Kwa hiyo tukatumia advantage ya kujaribu kuongeza pressure kubwa kwenda kupata matokeo katika kipindi cha pili. Siwezi nikasema hivyo kwa sababu ukiangalia mechi ya leo kuna mchezaji ambaye tumemchezesha amevaa jezi namba 41, ni mchezaji wa under 20 ambaye ndio mechi yake ya kwanza leo kucheza mechi kubwa kama hii na katika uwanja kama huu. Kwa performance ambayo ameonyesha ni kwamba it is a asset kwenye team. Hata sio kwenye team tu, hata kwenye national team whatever, kwa sababu ni kijana mdogo ambaye bado ana time. Kwa hiyo absence ya wengine inakuwa ni advantage kwa wengine ambao wanapata nafasi ya kufanya nini? Kuonekana. Kwa hiyo pamoja na kwamba hayupo, lakini waliokuwepo wameweza kurecover yale makosa ambayo yangeweza kufanyika. Pengine wamecheza vizuri zaidi pengine kuliko hata angekuwepo Nyoso. Wasemea weakness zao na wala siwezi nikasemea performance ya wachezaji niliowafundisha, kwa sababu wamekuja na mwalimu mwingine na hata combination ya timu iko different na wachezaji tofauti tofauti. Kwa hiyo namna ambavyo wamekuja ni kwamba wamekuja na approach ambayo mimi sifahamu na wengi nimewaona ni kina Kaseke na wajua, lakini namna ambavyo wanacheza sivyo vile ambavyo walikuwa wakicheza wakati tukiwepo sisi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinatupa alert, namna ambavyo walikuwa wakipata mpira walikuwa wanakuja fast kwenye kutushambulia sisi, ndio kilikuwa kinatupa shaka zaidi. Lakini baada ya kuona kwamba tunaweza tuka close katika kipindi cha pili, ndio tuliweza kufanikiwa kuweza kwa contain, na goli tu la free kick lile kama lingekuwa limekuwa timed vizuri na goalkeeper pengine ingekuwa sio goli. Kwa hiyo niwapongeze kwa magoli ambayo wamepata, na niseme tena wazi kwamba mpira wakati mwingine unakuwa na bahati. Kwa hiyo Yanga leo wamepata bahati ya kuweza kutufunga, sio kama wametushinda kabisa kwenye mpira.